Amesoma na wengine wamesoma kupitia kodi za wananchi, maana yake wamepitia bodi ya mikopo na wakalipiwa ada kwa miaka yao yote mitatu, minne, wengine mitano, lakini matokeo yake hawana uwezo wa kulipa kwa sababu wamemaliza kusoma, wamerudi kukaa majumbani mwao, na wanapokosa hela ya kurudisha kule walikokopeshwa, maana yake tunakosa fursa ya kuwasaidia watoto wengine wa maskini ambao hawana pesa ya kulipa. Lakini cha pili, tunakosa nguvu kazi. Elimu walioipata ni kwa ajili ya kulifanya taifa liendelee. Wanapokuwa majumbani mwao ni rahisi sana kupoteza nguvu ya uchumi wa taifa letu. Lakini la tatu, kundi hili ni jepesi sana kushawishika na kuingia kwenye matukio yasiyostahili. Wanaweza kaingia kwenye tukio ya ujambazi, wanaweza kaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na kusafirisha madawa hayo ya kulevya, wanaweza kaingia kwenye ngono zembe na kujikuta wameambukizana virusi vya ukimwi, wanaweza wakaingia kwenye uzazi katika umri mdogo na matokeo yake wakaanza kutupa watoto ovyo. Kwa maana moja nyingine, ni kizazi au ni kundi la watu muhimu sana ambalo limeachwa pembezoni likiwa halijui cha kufanya. Mimi kama mkuu wa wilaya, chini ya maelekezo ya rais wangu, ni kutafuta kila uwezekano kutengeneza mifumo itakayoweza kuwasaidia wa vijana. Sasa leo tumekutana, cha kwanza tunatambuana kujua tuna janga kiasi gani, tuna watu kiasi gani ambao wako mtaani wanatafuta kazi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Hii ndio picha unayoiona. Jambo la pili ni kuona nimesimamia upatikanaji wa bilioni 2 na milioni 800 katika wilaya ya Kinondoni kupitia halmashauri yetu na chini ya meya wetu tumeipata hiyo fedha ambayo itaanza kutumika mwaka huu. 5% ni kwa ajili ya vijana kina mama. Lakini hawa watu hawawezi kupewa hizo fedha bila kuandaliwa. Hawawezi kupewa fedha bila kuwa na miradi inayoweza kutekelezeka. Kwa leo tumekutana hapa tuweze kuchambua ni mambo yapi yanayoweza kufanyika. Na jambo jingine kubwa watu hawajajua ni kwamba kazi ziko za namna mbili. Iko kazi unayopata wewe kutoka ndani yako mwenyewe na iko kazi unayopata wewe kutoka kwa mtu mwingine. Kwa wao wametafuta kwa watu wamekosa, lakini ndani yao kuna kazi. Kwa leo tunagawana kwenye makundi, tutachambua kila kundi litakuja na miradi mitano, na hiyo miradi mitano tutaona namna gani ya kuitekeleza na kitu gani kinakosekana kuweza kuifanya ile miradi ili serikali ya wilaya ya Kinondoni itafute hivyo vitu. Lakini sio tu hivyo, yako makampuni mbalimbali yamesema kama mkuu wa wilaya uko tayari na umeamua kuwasaidia vijana, sisi tutakuwa tunachukua wafanyakazi kutoka ndani ya serikali ya wilaya ya Kinondoni. Maana yake itakuwa ni senta ya kuwatoa vijana kwenda kwenye maofisi mbalimbali. Lakini sio tu hivyo, kuna watu wengine wanasema sisi hatujui vijana kama wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo nimewaita hapa, kuna baadhi ya watu wengine wataenda kujitolea kwenye maofisi na kupitia kujitolea kwao wataweza kupata ajira ya moja kwa moja ya kudumu na kuweza kupunguza tatizo. Kwa wao watatengeneza ajira, lakini pia watakuwa ni watumishi wazuri katika sehemu mbalimbali watakazopewa kufanya kazi. Asanteni. Sana.